Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Videographer wa mwanamuziki ALIKIBA Chaneno amewalalamikia BASATA kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa madai ya kwamba kwenye swala nzima la kategori za tuzo za TMA kuna kitu hakipo sawa. Hili ni lalamiko la pili kutoka kwenye familia ya Kings Music. Lalamiko la kwanza lilikuwa la msanii wao Vanilla Music ambaye aliweka swali baada ya kategori kutolewa wazi na TMA. Aliweka swali kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anawauliza mashabiki, je, ina maana kuwa kazi ambayo yeye alifanya mwaka 2022 haikufaa kuingia kwenye kategori yoyote kwenye tuzo za TMA? Ikumbukwe kwamba Vanilla Music mwaka uliopita, mwaka 2022, aliachia EP ambayo ndiyo ilimtambulisha rasmi kuwa mwanamuziki wa Kings Music, na of course EP yake ilifanya vyema. Sasa na pia kwenye upande wa BASATA anasema kwamba alisubmit kazi zake ili ziweze kuwekwa kwenye tuzo za TMA 2022, lakini jambo la ajabu kategori zilitoka na Vanilla Music hakupata nafasi kwenye kategori yoyote kwenye tuzo za TMA. Sasa videographer wa ALIKIBA Chaneno na yeye amekuja na hoja yake. Madai ya Chaneno ni kwamba inakuwaje kategori zote hakuna kategori ambayo inawatambua mavideographer na mafotografa wa wasanii. Chaneno kupitia ukurasa wake wa Instagram, kupitia upande wa Insta story, aliwaandikia BASATA ujumbe huu. Aliandika hivi, kwanza aliwatagi BASATA, alafu akaandika hivi, mbona kwenye hizo tuzo hakuna kipengele videographer au photographer? Vipi amtambui mchango wetu kwenye sanaa au hatupo kwenye mfumo wa sanaa? Maana bila ya sisi kufanya hizo vitu majukwani sijui ingekuwaje, ila haya. Hivyo ndivyo alivyomalizia. Narudia ujumbe wa mzee baba Chaneno, aliandika namna hii: BASATA Tanzania, hivi mbona kwenye hizo tuzo hakuna kipengele videographer au photographer? Vipi amtambui mchango wetu kwenye sanaa au hatupo kwenye mfumo wa sanaa? Maana bila sisi kufanya hizo vitu kwenye majukwaa sijui. Anasema bila wao kufanya hivyo vitu, kupata zile video na picha kuzileta kwenye jamii, hajui kama ingekuwaje. Ila haya, hivyo ndivyo alivyomaliza Chaneno kupitia ukurasa wake wa Instagram. So malalamiko ya pili haya kutoka Kings Music, huku WCB wakiwa na malalamiko yao mengi, Next Level na malalamiko yao, Machawa kwenye mitandao wanalalamika Shilole kuwekwa kwenye kipengele cha mwanamuziki bora wa kike 2022, na Kings Music nao tayari malalamiko yao mawili hayo. Ya kwanza ni lalamiko la Vanilla Music kutokuwepo, na la pili Chaneno anatetea mavideographer na mafotografa wote. Ni kuomba subscribe YouTube channel yetu.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.